Imekuwa ikitokea mara kwa mara kati ya waandishi na vyombo vya dola. Lakini pamoja na pongezi hizo, nichukue nafasi hii pia kusema kwamba RAAWU kikiwa chama cha wafanyakazi kinachohusika na wafanyakazi waliopo katika sekta ya habari, kinapenda kuwasihi wamiliki wa habari nchini kuruhusu na kuhakikisha kwamba matawi ya vyama vya wafanyakazi vinakuwa katika ofisi zetu. Kwa kiasi kikubwa tunajua vyombo vingi vya habari havina matawi ya wafanyakazi kazini, na hii inasababisha kuwepo migogoro baina ya wafanyakazi na waajiri. Hivi karibuni tumeshuhudia chombo kimoja kiliitisha press conference kudai haki, na baada ya kukaa hadharani kudai haki yao, kesho yake walipata. Mwajiri mmiliki aliwasikia na kuwalipa. Lakini kumbe ninaamini kabisa kama kungekuwa na chama cha wafanyakazi sehemu ya kazi, yale matatizo yasingefika pale yalipokuwa yamefika. Na ikumbukwe kuwa hivi vyama vya wafanyakazi viko kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo chombo cha habari chochote pale kilipo, wafanyakazi wana haki kwa mujibu wa sheria kuanzisha tawi la chama wanachotaka kuwa nacho cha wafanyakazi. Kwa sasa hivi waandishi wamekuwa wakilalamika, hatuna mahali pa kutetea maslahi yetu, hatuna. Lakini kimsingi RAAWU ipo. RAAWU ni chama cha wafanyakazi, kinadili na watafiti, kinadili na wanataaluma. Katika watafiti na wanataaluma na wafanyakazi wengine ambao wanafanya kazi ndani ya tasnia hizo, tumegawanywa kisekta. Kuna elimu ya juu kwa maana ya vyuo vikuu, wote ni wanachama wa RAAWU. Tuna ufundi stadi, wote ni wanachama wa RAAWU. Lakini na kwenye tasnia ya habari, wote hao wanapaswa kuwa wanachama wa RAAWU. Tuna baadhi ya taasisi chache ambao ni wanachama wetu kama watu wa Habari Leo na Daily News, wale ni wanachama wa RAAWU. Tuna watu wa Uhuru ni wanachama wa RAAWU. Tuna chuo cha St Joseph, eh? Yes, wale St Joseph wale ni wanachama wetu, lakini TBC nao ni wanatawi pale la RAAWU. Juzi nilikuwa kwenye baraza lao la wafanyakazi. Kwa hiyo tunaona wenzetu wengine wanavonufaika kwa kuwa wanachama wa chama hiki cha wafanyakazi. Kwa hivyo basi, kama nilivyosema, vyama hivi viko kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004, na lengo kubwa la vyama hivi ni sehemu za kazi ni kwa ajili ya kujenga uhusiano mzuri baina ya mwajiri na mwajiriwa, kuongeza tija na ufanisi na kupunguza na kuondoa migogoro isiyo na sababu katika sehemu za kazi. RAAWU itaendelea kushirikiana na waandishi wa habari na wamiliki wa vyombo vya habari ili kufanikisha uundaji wa matawi ya RAAWU katika vyombo vya habari ambako hakuna matawi hayo kwa sasa hapa nchini, ili kujenga mahusiano mema kati ya wanahabari na waajiri wao. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali, tunakaribisha maswali. Maswali? Karibu. Naomba peni. Kwa mujibu wa taratibu na katiba yetu ya chama, Mwanachama huyo, amini mtu huyo hataweza kupata huduma yoyote kwa sababu sio mwanachama. Kwa sababu ukiwa mwanachama unatakiwa kulipa ada ya mwezi. Sehemu ya mshahara wako unakatwa kwa kila mwezi. Yale makato yanatumika kwa ajili ya kuendeshea ofisi, lakini na kazi nyingine kama hizo, kukiwa na kesi mahakamani unapata utetezi wa bure, kwa maana kwamba tuna wanasheria ambao watakuwa wanagharamiwa na chama.
Na ikitokea kwa mfano mtu yuko kazini na hapo amini kwenye hiyo ofisi yao hamna chama, anaweza akajiunga na chama chochote ambacho ni cha labda cha shirika lingine. Yaani kwa mfano mimi niko EFM. EFM hamna chama cha wafanyakazi, lakini nikasikia Uhuru wana chama cha wafanyakazi. Uwezekano wa kujiunga pale inawezekana, au kuna vyama vingine ambavyo mtu anaweza akajiunga tofauti na kampuni yake?
Uwezekano wa kujiunga upo, lakini sharti ni kwamba hakikisha makato yako ya mwezi yanafika kwenye chama. Yeah. Swali lingine?
Swali.
Karibu.
Nilikuwa naomba kuuliza, kuna swala mmelizungumzia kuhusiana na baadhi ya wafanyakazi ambao walidai mafao yao ya siku za hivi karibuni, lakini tunaona kwamba kwenye tasnia ya habari bado kuna baadhi ya kampuni ambazo zilifungwa na wafanyakazi walikuwa wanadai stahiki zao za kialipezi, ikiwemo Jambo Leo na baadhi ya kampuni zingine ambazo hazifutiki kwa haraka. Sasa kama RAAWU mnazungumziaje hili swala? Kwa sababu kuna wengine ambao mfano kama Jambo Leo nadhani walienda mpaka mahakamani na walishapewa kwamba walipwe stahiki zao. Sasa labda hicho kitu mnakizungumziaje? Kwa sababu nafikiri mpaka leo bado hawajalipwa stahiki zao.
Pengine katibu mkuu anaweza kulijibu hili. Aliwahi kuzungumza hivi karibuni waziri wa habari matatizo yale ya ajali yalipotokea, na akasema kwamba ana taarifa wengi wa waandishi wale wana madai. Sisi kama chama cha wafanyakazi, na moja ya jukumu letu ni kutetea maslahi ya wafanyakazi, tunazishauri taasisi husika kulipa madai ya watumishi, madai yanayostahili. Sasa hatuwezi kwenda moja kwa moja tukasema nyie lipeni, walipeni hawa, kwa sababu wale sisi sio wanachama wetu. Lakini kimsingi tungependa kuona wafanyakazi wote hapa nchini wanapata stahiki zao, kwa sababu wakati unafanya kazi, mwisho wa siku unatakiwa upate ujira wako wa halali, haki zako za msingi uzipate. Kwa hiyo tunawasihi au kuwataka waajiri wote ambao wamekuwa wakiweka malimbikizo kwa wafanyakazi wao wafanye hayo malipo, lakini na taasisi ambayo hii mifuko yetu ya hifadhi ya jamii ambayo ndio wasimamizi wakubwa katika hili, nao wawe wafuatiliaji, kwa sababu kuna sheria ambazo zinawapa nguvu ya kufuatilia kwa waajiri na mara nyingine mpaka kuwashitaki mahakamani ili waweze kulipa ile michango ya wafanyakazi wao, na mwisho wa siku wafanyakazi wapate haki zao za msingi. Labda kama una nyongeza.
Labda nyongeza ni kwamba hapo ndio unapokuja umuhimu wa chama cha wafanyakazi, kwa maana kama kungekuwa na tawi la chama cha wafanyakazi, hatua hiyo waliofikia isingefikiwa, kwa sababu chama kingekuwa na jukumu, kingeshafanya wajibu wake kuhakikisha ile michango ya wale wafanyakazi inakwenda mahala panapohusika. Shida inaweza isiwe mfuko wa hifadhi ya jamii. Shida inaweza ikatokana na mwajiri kwamba alikuwa anakata ile michango lakini haipeleki kwa nani? Kwa mwajiri. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba mfuko una shida. Inawezekana matatizo mengi yanatokea upande wa waajiri ambao wanakata michango ya wafanyakazi lakini hawaipeleki. Huo ni wito wetu tu sasa kwamba waajiri wote wanapokata michango ya mifuko ya hifadhi ya jamii waipeleke kwa wakati, ili inapotokea tukio kama hilo tokea hilo, ama mtumishi anapostaafu, Kusiwe na shida katika kupata mafao yake. Ninaamini mifuko iko makini, shida tu ni kwa nani? Ni kwa waajiri. Asante.
Swali lingine?
Maisha.
Kama tumemaliza basi mimi niwashukuru sana kwa leo yetu yalikuwa hayo.
Asante.